Pokee sifa kwa kutupa nafasi hii ya kupata faraja na baraka yetu ya neno. Nalibariki hili neno, ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Napenda tukaweze kusoma pamoja na wewe na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo mahali huko, tukaweze kuona msaada wetu unatoka wapi, msaada wa kanisa unatoka wapi na utatoka wapi na utaendelea kutoka wapi, na itakuwaje sasa vile kuko, itakuwaje sasa? Jehova ndiye analo neno na ndiye analo jibu la kanisa vile kutakavyokuwa. Jehova ndiye anao uwezo wa kurejesha na kubadilisha dunia. Kunaweza kukosa uweza wowote, lakini Mungu wa mbinguni ana uwezo. Na tusome pamoja na wewe tupate hii katika Matendo ya Mitume 5:12. Mitume wakafanya ishara nyingi na miujiza miongoni mwa watu, nao wale wote walioamini walikuwa wakikusanyika katika ukumbi wa Solomoni kwa nia moja. Hakuna mtu mwingine aliyethubutu kuambatana nao, ijapokuwa waliheshimiwa sana na watu. Lakini wengi walioamini idadi kubwa ya wanaume na wanawake wakaongezeka kwa Bwana, hata wakawa wanawaleta wagonjwa na kuwalaza kwenye magodoro na kwenye vitanda barabarani, ili yamkini Petro akipita kivuli chake kiwaguze baadhi yao. Pia watu wakakusanyika kutoka katika miji iliyokuwa karibu na Yerusalemu, wakileta wagonjwa na watu walioteswa na pepo wachafu, hao wote wakawaponya. Hawa wote wakaponywa. Mitume okay. Kisha kuhani mkuu na wenzake wote waliokuwa pamoja naye, ambao ni wa kundi la Masadukayo, wakiwa wamejawa na wivu. Haleluya! Naona ya kwamba mitume hawa walikuwa wamefanya kazi nzuri sana, kazi ambayo inamletea Yesu Kristo sifa na utukufu, kazi ambayo iliinua neno la Mungu kwa sifa na utukufu, kazi ambayo ililetea neno la Mungu heshima, kazi ambayo iliinua heshima ya wokovu, kazi hii ambayo ilifanya kanisa likaweze kuheshimika. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaendelea wakihubiri, wakiponya watu, nasema ya kwamba wakawatoa hata mapepo waliokuwa wanapagawa, wakaletewa mitume hawa wakaletewa hata watu ambao walikuwa wagonjwa sana, mpaka walikuwa na godoro zao, wakawa wamelazwa mahali ambapo wameweka ambapo Petro ya kwamba akipita mahali pale kivuli tu peke yake kikaweze kugusa hawa wagonjwa na wakaweze kupona. Angalia imani ambayo ilikuwa na upendo uliokuwa ndani ya hao watu ambao walitamani kuona uwezo wa Mungu na wakatafuta uwezo wa Mungu na wakaamini. Tazama, mitume hawa hawakuchoka katika hii kazi yote mzito. Tazama, hawakuchoka kuwafanyia viumbe za Mungu kazi. Na Biblia inasema ya kwamba wakakisha kuhani mkuu na wenzake wote waliokuwa pamoja naye ambao ni wa kundi la Masadukayo, wakiwa wamejawa na wivu. Sasa wivu umeanza na unaona ya kwamba tunaweza kuona hili ni kanisa, ile kazi linafanya ya kuinua utukufu na sifa za Mungu. Maana hawa ni mtume na wanafanya kwa ajili ya sifa za Mungu hii kazi yote, si kwa ajili ya wanadamu, ni kwa ajili ya kumuinulia sifa Mungu wetu wa mbinguni. Wivu naye umeinuka. Hebu tuweze kuona ya kwamba wakati wivu umeinuka na ile kazi wivu ulifanya na mwishowe ni nini ilifanyika. 18 inasema kwamba wakawa Wakawakamata mitume na kuwatia gerezani. Lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja akafungua milango ya gereza, akawatoa nje, akawaambia, nendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu mpya. Tumpe Bwana Yesu Kristo sifa na utukufu. Shukurani zote ni zake Baba yetu wa mbinguni, maana tunaona ya kwamba wakati mitume walipofanya haya yote, wivu ukainuka na wakaweza kukamatwa na kuwekwa gerezani. Lakini Biblia hili neno linatubariki, nasema ya kwamba lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja akafungua milango ya gereza. Hii ndio imefanya nikaweze kupata ufunuo ndani ya moyo wangu, na moyo wangu nikasikia unanenewa katika kupitia hili neno ya kwamba jibu letu lina Mungu wa mbinguni peke yake, na uwezo wetu wa kanisa una Mungu wa mbinguni peke yake, na urejesho ni wake Mungu peke yake, na yeye ndiye tunayemkimbilia, yeye tu ndiye tunayemwamini ya kwamba yeye ndiye atakayerejesha, yeye ndiye atakayeshinda yale yote ambayo yameinuka nguvu, yeye ndiye atakayeshinda hata magonjwa nguvu, ili akaweze kurejesha sifa zake. Haleluya! Naona ya kwamba alishinda wivu ambao ulikuwa umeinuka dhidi ya mitume wake, na akaushiwa, wamewekwa gerezani na wamefungiwa huko, na sasa hakuna ingine, ni mashtaka na hukumu. Lakini tazama, neno linasema ya kwamba lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja akafungua milango, akaja akafungua milango ya gereza, akawatoa nje, akawaambia nendeni mkasimame hekaluni. Ya Mungu haiwezi ikazuilika. Majibu ya Mungu haiwezi ikazuilika. Mungu ana jibu yetu. Tunapiga magoti na kulia, lakini Mungu ana majibu yetu. Tunapiga magoti na kulilia sifa zake Mungu, lakini Mungu ndiye anaye majibu yetu. Yeye ndiye alikuwa na majibu ya hawa mitume. Ile kazi yote wamekuwa wakifanya, ile kazi yote wamefanya imemuinulia Mungu sifa na utukufu. Na kwa hivyo yeye tu ndi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajua ya kwamba kile atakachofanya. Aliona haya yote yakitendeka akiwa mbinguni, aliona wakiteswa, aliona wakiwekwa gerezani, aliona sasa masaka sasa yamepelekwa pale katika gerezani. Lakini tazama, Mungu ndiye alikuwa na jibu ya kile ambacho atakachofanya. Yeye ndiye alikuwa na siri ya vile atakavyowatoa mahali pale. Haleluya! Neno la Mungu haliwezi likazuilika mahali popote. Naona ya kwamba Mungu wa mbinguni akatuma malaika, malaika akashuka pale gerezani na akaweza kumtoa, akawatoa nje na akawaambia ya kwamba nendeni mkasimame hekaluni, nendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu mpya. Haleluya! Hawatazuiliwa kuhubiri ufalme wa mbinguni, hawatazuilika kuhubiri mapenzi ya Bwana. Walikuwa wamezuiliwa, wivu kainuka, wakawekwa gerezani, lakini Baba wa mbinguni alikuwa na siri ya vile atakavyofanya, na akatuma malaika wake akawafungulia mlango. Kwa hivyo wapendwa, mlango ambao umefungwa utafunguliwa na malaika wa mbinguni. Baba anajua vile atakavyorejesha. Jehova anajua vile atakavyotenda, anajua vile atakavyoinua sifa zake hazitazuiliwa, anajua vile atakavyoinua upendo wake hautazuiliwa, anajua vile atainua urejesho wake, anajua vile atakavyofanya. Siri zote ni Baba wa mbinguni anazo juu ya kanisa. Uwezo wake Mungu anajua ni nini vile anatakavyofanya ili tukaweze kupata freedom ya kumshukuru Bwana, freedom ya kumwabudu Bwana. Yeye ndiye anajua vile atakavyofanya. Siri ni yeye aliyo nayo. Na kwa hivyo wapendwa, malaika akawaambia kwamba enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote. Sikia hiyo, muende mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu mpya. Haleluya! Mlango ukafunguka, malaika akawatoa nje na akawaambia endeni hekaluni na muendelee na neno La kuhubiri ufalme wa mbinguni, na muendelee na neno, mkainue sifa zake Bwana. Majibu yetu ina Mungu wa mbinguni. Baba ndiye ana siri ya kanisa, yeye ndiye ana uwezo wa kurejesha tena, yeye ndiye peke yake ndiye ana uwezo wa kuinua utukufu wake tena. Bwana Yesu na asifiwe. Sio ya kwamba hakuna utukufu wake umezushwa, hapana, bado utukufu wake unainuliwa, lakini ile mlango ambayo imefungwa ni yeye atakaye ufungua. Atatuma malaika na atafungua, atatuma malaika na zile njia ambazo zimefungwa zitafunguliwa. Atatuma malaika na neno lake litaendelea. Atatuma malaika na sifa zake zitaendelea. Atatuma malaika na utukufu wake utaendelea kuinuliwa, maana yeye Mungu hawezi akapingwa, yeye Mungu hawezi akazuilika. Bwana Yesu na akubariki, na uwe na wiki njema na wiki iliyobarikiwa, wiki ambayo unaamini ya kwamba siri zako zote, yale mambo ambayo umeshindwa, yale mambo ambayo haifanyiki, yale mambo ambayo tunaona ni magumu, tunaomba tunaona ni kana kwamba hakuna uwezo, malaika peke yake wa Mungu, nguvu za Mungu peke yake, hizo ndizo zitakazotuwezesha, hizo ndizo zitakazotufungulia milango, hizo ndizo zitakazoturejesha katika hekaluni. Uwezo wake Mungu, sifa zake Mungu peke yake, hizo ndizo zitaturudisha katika hekaluni. Hakuna lingine, ni sifa zake Mungu zitaturudisha hekaluni. Uwezo wake Mungu peke yake ndio utakayeturejesha. Malaika wake atatumwa na ataturudisha, ni malaika wake atatumwa, ni nguvu zake zitatumwa, ni uwezo wake atatuma, katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na neno na uamini pamoja nami ya kwamba usiwe kwa maombi ukiwa moyo wako unaona ni kana kwamba hakuna majibu. Baba ana siri ya vile atafanya juu ya hekalu lake, kwa sababu hiyo ni kazi yake inafanywa. Alijua ni nini atafanya, kwa sababu hawa mitume walikuwa wanamfanyia kazi, si mwanadamu walikuwa wanafanyia, lakini ni yeye mwenyewe alikuwa anafanyiwa hii kazi. Alijua vile atakavyobadilisha, alijua vile atakavyowafungua hata kama wako gerezani, alijua vile atawatetemesha, atatetemesha wale ambao walikuwa pale gerezani, alijua vile sifa zake zitainuliwa. Ubarikiwe na Mungu akutende mema na akutembelee zaidi ya hayo, na kunenee zaidi ya hiyo, na inue moyo wako na akajenge mjengo mpya ambao ni wa ufalme wa mbinguni. Shalom, shalom.